Yeah.
UnitalentShow.
Yes, mtazamaji ambaye unatazama UnitalentShow muda huu, performance bado zinaendelea pale kwenye stage ya Unitalent, lakini mshiriki wa kwanza ameshafungua mchakato mzima na nimemkamata hapa, nataka nipige naye story, maana yeye ndo ametufungulia competition kwenye group lao kwa siku ya leo. Karibu brother. Mambo vipi?
Shwari.
Umekuwa mtu wa kwanza kufungua mtanange mzima. How do you feel kuwa mtu ambaye unaenda kutuonyeshea maajabu kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri.
Sawa. Vipi performance ambayo umeiperform leo? Umefanya kile ambacho ulijiandaa, na je, matarajio yako ni yapi kutokana na ulichokifanya leo?
Kiukweli siwezi nikadanganya. Kwa siku ya leo sehemu ndogo nimefanya nilichokuwa nimepanga kukifanya, lakini sehemu nyingine pia kumetokea errors. Yeah.
Majaji wamekuambiaje?
Majaji wamenipa ushauri, wamenipa baadhi ya ushauri, lakini kikubwa wameniambia tutaonana baadaye.
Kwa hiyo wewe tutarajie nini? Wewe unajihisi ukijitafuta unajiona wapi? Tutaendelea na mashindano ama inawezekana leo ndio kama mwisho wa kushiriki?
Kiukweli siwezi nikajua kwa sababu hiyo sasa ni siri ya majaji. Wanaweza kuwa wamenigroup katika kundi gani.
Basi sawa, kila la heri, tutatafutana baadaye. Bwana, huyu alikuwa mshiriki wa kwanza ambaye amefungua leo mashindano ya UnitalentShow na ikiwa ni Group D. Kama kawaida leo lazima tuende na wachache na lazima wabaki wachache. Tusiendelee kupiga story, mimi nitakwenda kukamatia tu hawa watu ambao wanatoka pale, tuangalie na pressure yao inapanda, inashuka. Asante, endelea kutazama show. Twende.
Tunacheza utamaduni leo. Hey, tunacheza utamaduni leo.
Tucheze, tucheze tudumishe utamaduni wetu.
Tucheze jama, Tunacheza utamaduni leo. Tunacheza utamaduni leo.
Tucheze, tucheze jama,
Tudumishe utamaduni wetu.
Tanzania,
Tanzania, oh. Mungu ibariki Tanzania.
Tanzania, Tanzania, oh.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Unitalent.
Ida chimwali,
Idada oti yo.
Ida chimwali,
Idada oti yo.
Akisema ida oti mama,
Gonga dirishani we, utanikuta nimelala oh.
sema
Gonga dirishani we, utanikuta nimelala oh.
ida jitiaidie, ida la jinako mnyama baba.
Idada oti yo.
Akisema ida oti mama,
Gonga dirishani we, utanikuta nimelala oh.
sema
Gonga dirishani we, utanikuta nimelala oh.
Excellent, excellent.
Wow.
Watu wa Assemble Crew bwana, mimi kitu cha kwanza na appreciate ni mmecheza na tamaduni zetu vizuri sana. Na kitu kingine ambacho kimenigusa zaidi, uwezo wako wa kupiga hizi vitu. Nasikia snare, nasikia hi-hats, nasikia kama kwa mbali kitu kama cha konga, nasikia bass katika hivyo vitu hivyo hivyo tu. So hicho peke yake pia niseme labda kimenihamasisha zaidi. Na isitoshe mziki wetu ni huu hapa. Hii ndio tamaduni yetu. Kwa hiyo mimi bwana, piga uagalagaza, lazima nyinyi niwape nafasi.
Hongereni Assemble Crew kiukweli, kama ni mtu ambaye anaingia kwenye show yenu ameenjoy. Mi binafsi nimeenjoy, nimependa uchangamfu ambao mnauonyesha usoni, vile ambavyo mna connect na sisi, kutuangalia, kutuimbisha ile Tanzania, sijui Unitalent nimesikia hapo. So I love everything kiukweli, nimependa. Kitu kimoja tu ambacho mmemiss, angekuwepo mrembo hapo kidogo. Mrembo angekuwepo, na nafikiri waga kuna staili fulani hivi ya mavazi waga wanavaa, so ngoma ile ingenoga sana kama pia kulikuwa kuna sura fulani hivi ya mrembo, lakini ni kwa sababu tayari ni crew yenu mmeiweka. It's so good, kila kitu kiko sawa. Sijui au nyie mnaonaje yani?
Yeah. Kusema la kweli leo mmenikosha pia kwa sababu nakumbuka last time tulisema mkiongeza mtu mmoja ambaye kidogo atakuwa na vocal kidogo tunaweza tukawa tunaenda vizuri. I think jamaa ana vocal. Kitu kingine labda mngemwachia zaidi ya lead yeye kwenye kuimba kwa sababu I think yeye anakaa vizuri zaidi kwenye kuimba and then nyie mkawa mnapiga hizo harmony. Lakini vile vile kwenye swala la kujazia, wewe kama umeamua sasa hivi kucheza perfect, ukipata mwingine ambaye mtakuwa zile moves sasa zinaenda kwa pamoja, I think mtakuwa mmekuja kikubwa zaidi. Kwa hivyo all in all kwamba leo mmeperform vizuri, perfect. Mfuatilie tena maelekezo niliyowapa, lakini perfect.
Mbona kama sielewi hivyo? Oya G, fanya kuwashtua fire wakae attention.
Petro vipi? Fresh? Uko poa? Right. Tunakutazama sasa. Tupe vimbwanga.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections.
I'm scared.
Give your all to me, I'll give my all to you.
Hey!
You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning.
What? Petro, this is not funny.
My gosh.
And you give me all.
Kate.
Moto kabisa.
Da, bana Petro leo moja kishughuli. Kazi kazi.
Utatuua dogo zako. Kazi imeisha. Asante. Petro, umeenda mwanangu. Wala tusizunguke wala nini. Umeenda. Kitendo cha kunywa maji ya sumu basi. Unajua kuna muda niliingia kabisa chini. Petro baba. Duniani.
Mbaya zaidi, Petro unacheza yani na sehemu ambazo kiukweli Personal, personal. Umeona kile kitendo cha kuchukua ule moto kuutumbukiza hiyo sehemu ambayo kwa unaitumbukiza kidogo. All in all, mi ndo mara ya kwanza na kuona and amazing kiukweli, umetisha, yani umetisha, it's a miracle. Yeah, na kizuri zaidi ni kwamba mtu anaweza kusema ni mavitu vitu tu, lakini hapa inasikika harufu kabisa, unasikia harufu ya mafuta, unasikia harufu ya moshi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea is reality. So hongera, all the best.
Bwana Petro, leo umekuja extra. Sasa kwa sababu haya ni mashindano na kuna watu pia wanaleta udambu mwingi, I think kwa ulichokionyesha leo na toka tulipotoka, I think tunapoelekea utatuletea vitu vikali zaidi, na ndo vitu ambavyo tunavitaka, kwa sababu hii ni competition na kila mtu anapotoka hapa anaenda kujipanga. Sasa wewe umeenda mbali sana, sasa sijaelewa utatuletea vidambwi gani tena vingine vya kutukosha. Yaani umefika mpaka kwenye 100. Sasa kwenye 100 pale angalia usije ukaja huku tena. Kwa hiyo ukifika kwenye 100 pale bora ugote pale pale kwenye 100 kuliko ushuke chini, kwa sababu leo umeenda to the extent. Au vipi? Ah, pamoja sana.
Bro, inakuwaje?
Fresh kwema.
Mambo unayofanya haya kuna watu wanayashirikisha na mambo yetu kidogo ya Kiswahili Swahili. Sisi Waswahili wakina Swebe wanajua wenyewe. Inaingilianaje? Ni ukweli au ni sanaa tu na ni kipaji ambacho wewe unacho?
Blaza, hii sio mambo ya Kiswahili, hii ni sanaa kama ilivyo sanaa zingine. Na hii hayo maswali mengi nimekutana nayo. Moto kama moto ni akili, ni technique. Na pale mtu unaungua na pale mtu unaumia endapo usipokuwa makini. Ila unaambiwa kwamba kadri unavyozidi kufanya mazoezi, practice make perfect. Kwa hiyo issue tu hapa ni mazoezi, hakuna sijui, hakuna uchawi, sio hakuna mambo ya Kiswahili, hakuna nini. Yani issue tu ni mazoezi.
Ni mazoezi gani hasa ambayo mtu atakiwa ayafanye ili asiwe anaungua na moto kama wewe? Kwa sababu najaribu kuimagine janga la moto, let's say nyumba inaungua, watu wangekuwa na mazoezi na maana nyumba itaungua alafu watu hawaungui. Sasa sijui kama nimekuelewa vizuri. Ni mazoezi gani sasa mtu atakiwa ayafanye ili asiwe anaungua na moto kama wewe?
Da, hilo ni darasa refu. Yaani hilo ni darasa kwa kweli.
Sasa ibidi darasa litaendelea kupata kwenye Unitalent. Wewe endelea kutazama show, pia utapata na darasa. Sasa wewe unaonekana mwili wako, yani hata nikikugusa hapa mwili wa baridi, yani hakuna moto wala haujaungua na nini. Wewe mwenyewe unafanya nini hapa kwenye mwili huu? Kuna mafuta labda unapaka, let's say labda kuna kitu unatumia.
Hapana, yani unavyoona haya mafuta, unavyoona hii pambo, unavyoona kiberiti ndivyo nilivyokuja.
Haya ni mafuta ya kula.
Haya ni mafuta ya taa.
Tata, I mean.
Haya ni mafuta ya taa. Yaani hapa hakuna chochote unachokipaka, na ndio maana nikasema mwanzo kwamba hii ni technique pia na akili. Unajua katika michezo ambayo inamhitaji mtu awe na akili na awe makini akiwa anafanya hichi kitu, mojawapo ni moto. Mtu unaungua kweli, na kama mnafuatilia michezo ya moto watu wanaungua kweli.
Bwana fresh, so kesi. Mimi nimekuwa kama nabaki nashangaa. Fresh, last performance ambayo uliperform ulikuja na mchezo wa kujiingiza ingiza kwenye kile kiringi na nini na nini. Leo umeona umekuja na michezo ya moto moto na nini, unaonekana ni mtu ambaye unabadilika badilika. Ikitokea umepita leo, tumeendelea na mashindano, tutarajie nini kwenye next round?
Halo, kwenye next round wanasemaga ni kwamba ni siri ya kambi kwamba huwezi ukampa mbinu mpinzani wako. Kwa hiyo kwamba ila tu mbaki kwamba mtegemee vitu vizuri na vitu vya kitofauti.
Basi fresh mwanangu, mimi nataka niwashare mimi kidude kimoja ni kile hapa. Oya, mimi nakula kidude kimoja hapa ili niongee fresh.
Baba vipi?
Ah, safi tu.
Shwari.
Shwari.
Inabidi leo unaitwa
Moses Mwansasu.
bwana mzee wa Mwanza Mwanza.
Ndio. Ah, no.
Wewe sio Mwanza?
Wakela.
Mwansasu ni ya Mwansasu Kiela.
Mnyakyusa.
Sawa sawa.
Ndio.
All right. Tuonyeshe vitu.
Ya, nimekuja na hivi hapa viwili.
Bana Ndauka leo kama amemleta. Au unaniambiaje mzee wangu?
Umejaribu kumchora yule jaji ambaye msichana tunakaga kaga naye? Dada mmoja hivi mnene mnene tunakaga naye, ndio huyo.
Kama unavyoiona.
Kaleta kama kakataa kuna muda.
Bana kaleta bana.
Kaleta eh?
Kuna sehemu kama anataka kukataa lakini.
Anakuja anakataa
Yaani kuna muda anakataa kataa hivi.
Sema huyu mwanao si mwanao gani lakini umemleta. Yaani sema sasa hatumjui ndo tatizo.
hapo.
Ah, sawa ndio hamjui lakini ina maana yake yani hivi nilivyoweka.
Okay.
Ndio.
Ina maana gani?
Hii hapa ni Kwa wale vijana ambao wameziba jicho moja kwamba wanategemea kuajiriwa tu bila kutumia vipaji vyao kama hivi kushiriki kwenye Unitalent nini.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo ni kwamba wameipoteza upande mmoja, wanakuwa waangalii jicho la pili, sio?
Ndio.
Right, tuletee hiyo kwa karibu.
Haya.
Jamaa, nataka tuielekezee kule.
Ah, okay, sorry guys, sorry bwana, mambo yetu.
Mchoro wa Bwana Moses Monsanso. Moses bwana, leo kidogo umeleta vitu kidogo,
Vitu vinasisimua.
vitu vinasisimua leo.
Asante.
Safi sana.
And nimependa hii jinsi ambavyo ameielezea ina maana gani. So bonge moja ya art ya
Inazungumza. Picha inazungumza.
Asante.
Alright. Bwana Donat Kabonda.
Ndio.
Sawa sawa. Haya, Donat, umetuletea vimbwanga gani leo?
Kuna artwork ambayo nimeshaifanya hapa.
God damn.
Wow.
Sasa leo umeleta sasa.
Huyo bibi anakula miti shamba au miadarati?
Unajua kwa unatuletea yale maua maua yako na tafsida zile tulikuwa tuelewi. Leo umeleta.
Sawa sawa.
Huu ni bibi babu.
Huyu ni mbabu.
Ni babu. Na mdomoni
Anatumia ni sigara lakini ina tafsiri pia.
siga. Na okay. Ambayo ni
Yaani hii artwork inaitwa Say No.
Say no ina, yani kwamba say no
Kwa sababu picha hapa inavyoonekana kwamba anatumia sigara. Kwa hiyo kutokana na hiyo tafsiri ndio itoa Say No, inaonyesha kwamba tunapinga utumiaji wa sigara.
unapinga. Sasa say no hapo inazungumzia upande gani? Yaani kwamba okay fine, anavuta sigara. Nataka nijue say no hapo inakujaje? Maana hapo mimi namuona mtu anavuta sigara.
Art kama hizi.
Katulia anavuta sigara.
Ya, art kama hizi hapa waga kwenye exhibition waga tunawekaga description kwa nyuma.
Ah, kuna lazima description iziwepo. Ah, okay.
Ndio.
Nilikuwa nafikiri labda huo mchoro kuna namna ambavyo kuna mkataza huyo mzee asivute sigara.
Hapana.
Lakini hatari. Hii ume imagination yako ama umechukua sehemu umechora?
Nilichukua idea kwenye mtandao, yani niliona mtandaoni picha, alafu ndo nikaichora, then nikaweka description kama hivyo kwamba say no, kwa sababu niliangalia ndo nikapata tafsiri.
Mchoro mkali. Sasa tujajua kama ulichokichukua na hicho hapo ndo hicho hicho kama ulichokichora kama ulivyokipatia. Lakini kwa sababu hii ni competition, unafahamu kabisa kwamba baadaye tutawaleta pamoja, alafu tunataka tuone kwamba hivi vitu mmeweza mkavidesign kwa muda gani. Lakini so far today umenifurahisha. Mchoro mkali huu.
Nashukuru. Asante.
Tutauzungumzia kuhusiana na kuulipia.
Asante sana.
Hata hizo eye bags za huyo jamani umezipiga vile vile kama ni real yani.
yes.
Sawa sawa.
Umetumia muda gani kuichora?
Hii nitumia siku 3.
Tatu.
Ila kwa siku nilikuwa natumia kama masaa 2, sio siku zote, nilikuwa sispendi siku zote.
Tatu.
Yaani muda wote kwenye kuchora.
Okay.
Sababu ya hizi details, kuingiza details.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaangalia sehemu unaichora, unagelezea au umeitoa tu kichwani?
Yaani nimeangalia, nilichukua picha mtandaoni
Kachukua mchoro mtandaoni anasema.
Ah, mtandaoni.
nikachora, lakini tafsiri baada ya kuona mchoro nikapata nikatengeneza tafsiri.
Wewe umeleta tafsiri yako sio? Naomba ulete.
You need talent. Yeah.
UnitalentShow.
Na muda umefika wa washiriki kujua hatima yao, nani anakwenda na nani anabaki. No much to say. Let's just wait for the results.
Vipi jamani, mko poa? Mnaweza mkarelax kidogo, maana naona kila mtu mapigo ya moyo yako hapa juu. Chill. Tunaamini kwamba nyie wote ni washindi kwa sababu kufika kwenye step hii ambayo mmefika ni hatua kubwa. Kuna ambao mlianza nao lakini sasa hivi hawapo, si ndio? Ya, kwa hiyo kufika kwenu nyie hapa kunaonyesha kabisa mna kitu. Lakini kama ambavyo unajua mashindano siku zote lazima tu namba moja awepo na namba zingine zile lazima zifanye kazi. Lakini pia tunaamini kwenye mashindano ni sehemu nzuri sana ya kujifunza.
So haijalishi either unashinda ama haushindi, lakini tayari unakuwa uko kwenye mafunzo, unakuwa tayari umeshapata experience, wewe unakuwa ni mtu mwingine tena tofauti na yule ambaye yuko kule nje hajajaribu kitu chochote. Kwa hiyo naamini kwa yeyote ambaye leo huenda akawa amebahatika kuwepo ama kutokuwepo, nafikiri itakuwa ni mwanzo mwingine wa safari yake na sio mwisho. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba niseme all the best kwa ambaye ataondoka. Mimi naomba nikutakie kila laheri, najua utapata hasira na utajaribu kuwa best zaidi ya kile ambacho umekifanya leo. Na kwa wale ambao watakuwa wamebahatika kushinda, naamini pia ni safari yenu nyingine kali, lakini ndo hasira zingine za kwenda kuprove kwamba mna deserve kuendelea kuwepo. Yes.
Right, sasa mami, nafikiri utaanza kunitajia wale ambao watatoka kwa siku ya leo.
All right.
Watu wanataka kujiua tu.
Easy, easy kabisa, au sio? Yani easy kabisa. Ni mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo nafikiri leo utaondoka na kitu, na ni kitu ambacho kitakuwa kwenye history, kwa sababu huenda ndo kawa mwanzo wako mzuri, kwa sababu utaondoka na hasira kubwa sana na kuona kwamba yoyo kuna pahali kidogo labda nilikwama, so I have to prove right, si ndio? So David Deus.
Sogea mbele.
David, sio kwamba unaondoka wewe ni mbaya kiasi hiko, hapana. Umefika hapa ni tayari ulikuwa una kitu, ndio maana umepiga step kama hii hapa, na tulifeel kile ambacho umekifanya, lakini kwa kuwa waliokuja walienda juu kidogo, kwa hiyo kidogo ukawa umekwama, lakini all in all you are the best na tunakutakia kila la heri.
Victor Richard, kama alivyosema mami, sio kwamba haujui, una mikia yako mikali sana umetufanyia, but competition ni competition. Lazima tutachuja tupate wale ambao tunaona watatusogeza zaidi. So you still good, na tunaomba leo ukitoka hapa tuweze kuwasiliana zaidi ili tukupe mwongozo wa kufanya kazi nyingine za muziki apart from University Talent Show.
Inakuwaga inatia huruma kidogo, lakini sasa hakuna namna, sababu hii ni competition, watu inabidi wachomoke. MSJ crew, sogeni mbele. Mimi bana, kusema la kweli, nimejaribu kuwapambania kwa kadri ninavyoweza, lakini nagota kwa sababu watu wanakuja wanaleta vitu, yani mpaka unaona sasa da, competition kidogo inakuwa ngumu pia kwa upande wangu. Kwa hivyo asanteni sana, nafikiri muendelee kufanya mnachokifanya kwa sababu hii ni safari nyingine inaanzia kutoka hapa. Nilichokosea hapa mtaenda kujifunza mbeleni na safari nyingine itaendelea tu, au vipi? Asanteni sana. Nyie wengine bakini, nyie mnaweza kwenda. Kusema la kweli safari inakuwaga kama hii, safari inakuwaga mbaya. So inatiaga huzuni kidogo. Competition mnaiona ndo kama hivyo. Watu wanaingia, watu wanachomoka. Sasa hivi tumefika kwenye top 50. Kwa hivyo kidogo kutakuwa kuna mchakato wa kutoana kwa spidi. Kwa hivyo inabidi sasa mkajipange. Kama tulivyoongea, mmepata nafasi nyingine, mje na vitu vingine vipya. Tunatarajia kuona makubwa kwenye show inayokuja. Kuna lolote huko?
Mimi nataka tu niwakumbushe kitu kimoja. Kazi yetu itakuwa inaenda kuonyeshwa kwenye kupitia TV, na hiyo TV itakuwa inakuwa pia inaonekana kupitia DSTV. Kwa hiyo hatufikirii tu kwamba tutakuwa local tu, tutaonekana, vipaji vyenu vitaonekana tu labda Tanzania. Hapana, vipaji vyenu vitakuwa vinaonekana Afrika nzima, naweza nisema. Kwa hiyo whatever you are coming to do, it have to be something for Africa. It have to be something bigger beyond your imagination. Kwa hiyo jamani, sisi tunataka performance. Tunataka performance, watu wakikaa waone kweli show hili la kibabe.
Mjipange au vipi bwana? Otherwise all the best.
All right, guys, thank you.
Mmetisha.
Na hongereni, yes.
E bwana, haya ndio ambayo yameenda kuhappen hasa kwenye hili group D lilikuwa na washiriki 9 leo badala ya 10, na kiukweli umeona walioingia, umewajua pia waliotoka. Tunabaki na group moja, group E, ambalo tutadili nalo pia next week. Hawa pia watakuwa 10. Then tunakuwa tumemaliza sasa wale watu 50 ambao kwenye basi letu la Unitalent lilikuwa lina watu 100, wakapungua wakabaki 50, ndio hawa tumedili nao. Alafu next time nitakwambia tutakuwa na watu wangapi. Mimi ndo conductor wako wa hili basi. Mambo ni moto, mambo ni mazuri. Tujiandae pia next week muda na wakati kama huu uende kushuhudia burudani. Maana hapa pia sio tu elimu, ni burudani. Watu wanazingua, wanafurahisha na nini, watu wanakuja wanakataa. Kiukweli ni time ambayo wanafunzi wote Tanzania wana enjoy the show. Na ndio sehemu pekee ambayo wanafunzi wanakutana ni hapa hapa kwenye Unitalent kupitia TVE. Cha kufanya tu mwanangu, usikose wiki ijayo.